Sasa Yesu anasema hivi, mama unisadiki kwamba kwanza baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima huu, nanyi mnasema huko Yerusalemu ndio mahali pa nini patupasapo kwenda kufanya ibada, kumwabudu Mungu.
Patupasapo kuabudia
Sasa kinachotokea hapo maana yake nini? Tunaona tena mlima unaonekana mahali ambapo kwa ibada, sio? Na Yerusalemu ni sehemu nimeshasema kwenye mji wa Daudi. Anamwambia mama, saa inakuja hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, lakini saa inakuja na sasa ipo ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio kwenye milima tena, sio kule Yerusalemu tena. Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao mwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
na kweli.
Mungu ni roho, point hapo. Nao mwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzoni tulikuwa tunaangalia Mungu anakaa wapi?
Amen.
Kwenye milima, mahali pa juu. Alafu anasema Mungu ni roho na wanaomwabudu anatakiwa kumwabudu katika nini? Kwenye roho na kweli.
Kweli.
Na nikakwambia njia mojawapo inayoweza kupeleka kwa Mungu kwa wepesi ni maombi. Sasa tunapoomba nyakati hizi, maana yake tunajaribu kutoka chini kupanda kumfuata Mungu juu.
Amen.
Na kwa kuwa Mungu ni roho, maana yake tuko kwenye ramu. Kama mtu ni muombaji mkubwa ambaye anaomba kwa nguvu, anajua kuomba, maana yake level yake, spiritual realm yake anayetembelea sio ya chini, ana dimension iliyoko juu. Level yake ya realm anayetembelea yule mtu ni ya juu. Sasa anakuja kwenye mambo ya kiroho, Mungu si roho, naye anamwabudu, anapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapoomba, you are uplifting yourself, una shift level yako ya kiroho inaanza kupanda juu. Sawa, kumtafuta Mungu aliye katika roho na kweli, ambaye Mungu yuko rohoni, anakaa mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio agano lile kwenye milima sasa, inakuja rohoni. Mnapoomba roho yako unainua, inamkaribia Mungu. Na ndio maana maombi ni rahisi yakifanyika, ni rahisi mbingu ikashuka. In such sio mbingu inashuka kama tunavyoelewa. In such ni sisi tunaingia, roho zetu zinaingia kwenye dimension ile ya realm ya Mungu, tunamkaribia Mungu. Ila sio mbingu kama mbingu inashuka hivi, tunamaanisha the realm of spirit, the realm of God. Tunaingia, tunakaribia realm ya Mungu, kwa sababu ile dimension ya maombi imetupandisha mpaka level ile realm ya Mungu. Ndio Mungu akaanza kuongea pale, tukasikia vitu vya Mungu. Maana yake umepanda kwenye level, kwenye realm. Jinsi unavyoomba consistency na kwenye ulimwengu wa roho. Anasema mimi ninakaa mahali palipoinuka. Maana unamkaribia nani? Kwenye ulimwengu wa roho, sehemu ya juu. Unapoanza kuomba, ukisema vitu kwenye ulimwengu ule, kwenye realm ya Mungu ile, ni rahisi vinatokea. Unafikiri huyo mtu kwa nini kinakuwa vile? Simply ni ile level ambaye mtu ameshapanda ya kumkaribia Mungu. Na unapomkaribia Mungu, kwa chochote unachokisema pale kinatokea, kinakuwa chepesi, kinaenda kutokea hivyo hivyo.